Mamlaka husika imefungua uchunguzi baada ya video za mbio za half marathon zilizofanyika jijini Beijing kuibua maswali kuhusu iwapo wanariadha kutokea barani Afrika walimruhusu mwanariadha kutokea nchini China kushinda mbio hizo. Video ambayo sasa imesambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii inawaonyesha wanariadha kutokea nchini Kenya Robert Keter, Willy Mnangat pamoja na mwanariadha wa Ethiopia Dereje Hailu wakikimbia na mwanariadha wa China Jing He mwenye umri wa miaka 25. Kisha mwanariadha aliye karibu zaidi Jing He alionekana kumpungia mkono juu kupelekea mwanariadha huyo kusonga mbele kisha kufikia mwisho wa mbio hizo. Kikundi hicho kilipishana ndani ya sekunde moja huku Jing He akishinda mbio hizo akipokea medali ya nafasi ya kwanza, huku wakimbiaji wengine watatu wakifungana kwa nafasi ya pili na nafasi ya kwanza, kwa mujibu wa BBC. Watumiaji wa mitandao ya kijamii nchini China wamekosoa matokeo ya mbio hizo na kusababisha maafisa kufungua uchunguzi. Ofisi ya michezo ya nchini China ilisema inachunguza na itatangaza matokeo pindi yatakapopatikana, AFP iliripoti. Waandaji wa mbio hizo World Athletics Jumapili hii Aprili 14 zilisema katika taarifa kwa shirika la habari la CBS kwamba wanafahamu kuhusu video hiyo na uchunguzi unaendelea. Uadilifu wa mchezo huu ni kipaumbele cha juu zaidi katika riadha za dunia. Wakati uchunguzi huu unaendelea, hatuwezi kutoa maoni zaidi, kikundi hicho kilisema. Jing He, ambaye alishinda medali ya dhahabu katika mbio za marathon katika michezo ya bara la Asia mwaka 2023, anashika rekodi ya China katika hafla hiyo kulingana na BBC Sports.